Unajua dadangu nini? Mpaka nimekutoa kule shuleni kuja tukae huko mazingira fulani hivi mazuri. Pige story moja mbili tatu. Mimi nina story yangu nataka kukwambia. Ila sema jana sijakwambia.
Story gani?
Yaani usiku tunavyolala shuleni hapo.
Eh.
Kusema kweli nimetoka nje usiku. Nimekuta watu wananyonga mende.
God have mercy upon us.
Sasa wewe ulifanyaje?
Kwenye kunyonga mende.
Eh.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi nishangaa, labda nilijua labda ni kitu cha kawaida. Wananyonga mende. Au ndio tabia ya shule, mimi mgeni hapo shuleni.
God have mercy upon us.
Yaani hiyo sio tabia ya shule, ni tabia ya wanafunzi waliopo shuleni. Yaani kuna muda akili zao, yaani hata sielewi zinafanyaje. Yaani
Sasa mpaka wanyonge mende.
kweli wanafikia mpaka hatua ya kunyonga mende.
Mimi mwenyewe nimeshangaa sana. Hebu nisubiri kama dakika moja hapo.
This man.
Sasa unajua nini? Juzi kati vile nimepita zangu pale hivi nakuta mtoto mzuri, alafu nakutana na washikaji wanaanza kuizingua. Wewe mwanangu, inakuaje hiyo sasa? Au ndo mtaa wenu nini? Ah, wafaza.
Hamna bana. Hao washikaji na kina nani hao?
Wafaza washikaji wako katikati fulani hapo hivi, kamtaa fulani, si unaelewa pale hivi kwa mama nani pale wanapouza vitumbua na matambi.
Ah. Hao majamaa tunataka tuwashughulikie.
Yangu hiyo kweli. Yaani hapo hujakosea, yaani maana kubali hebu gonga kwanza tano hapo hivi ndugu yangu.
Ah. Hiyo kweli.
Ile pale bidhaa ambayo nilikuwa nakwambia juzi kati ile fazafu wauni wananize.
Yuko wapi mwanangu?
Inasikitisha kweli. Mpaka watu wanafikia hatua ya kunyonga mende. Yaani hata sielewi na shule jamani. Mimi nachoka. Siku watanyonga hata mimi mwenyewe jamani. Kweli. Hii inabidi nimwambie mama na baba ili waone jinsi ya kufanya. Kama watanihamisha hapa shuleni itakuwa vizuri.
Hii sasa.
Mimi tumfuate sasa.
Hiyo haina kweli mwanangu. Hapo ndo naona nakukubali. Sasa namna gani vipi yule msichana tu atuzengue yuko mmoja pale. Poa twende.
Leo ana wauni.
Nimekuta watu wananyonga mende.
Sasa wewe pale ulifanyaje?
Kwenye kunyonga mende.
Eh.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi nishangaa, labda nilijua labda ni kitu cha kawaida. Wananyonga mende. Au ndio tabia ya shule, maki mimi mgeni hapa.
Shikamoo. Shikamoo.
Marahaba.
Oh, msichana vipi maraba namna gani wewe mwanangu anakuzingua nini? Kwa msichana mrembo kama wafu unasema maraba namna gani vipi wewe? Eh?
Sio salamu ni heshima bana. Wanyako nango intie. Kati tema ngo. Eh?
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini wewe? Maana hata sikuelewi.
Oh, sister brother anasema hivi. Kwanza juzi kati pale tumekutana oni mkanizingua. Kwa hiyo nimekuja na brother hapa hivi hapa hivi. Kwa hiyo kama vipi muelewane namna gani vipi mambo mengine yaendelee.
Sasa wewe unasemea wauni. Mimi wauni gani niliokuambia kwamba waje wakupige wewe? Hivi mbona siwaeleweni nyewe jamani, mbona yani unanitesa kwa yaani na nikuta zangu nimekaa nimetulia namsubiria kakaangu naona mnakuja kuniambia vitu vingine. Tokeni hapa kwanza.
Oh, sister wewe kwanza unazingua. Kwanza unasemaje wewe hapo hivi afu wauni tumekaa vizuri.
Oye, hebu tulia hapa bana.
Eh? Oh, tulia bana, namna gani vipi wewe sister nini wewe? Oh, mwanangu hebu tuiza kwanza humo hivi mali.
Kaka!
Tulia kaka, wapi?
Kaka!
Kaka ameondoka.
Nisameni jamani.
Kaza mwana.
Oa kaka, namna gani wewe? Kaka vipi?
Nini?
Kuna watu wawili wamepita wamenipiga.
Wamekupiga? Wamekupigaje? Wewe simameni hapa. Simameni hapa. Wewe mzigo uliochukua kwa dadangu iko wapi?
Oa kaka, yeye anaongea nini huyo?
Dogo
Mzigo gani brother, mbona zingua?
iko wapi mzigo wako?
Eh?
Ha? Wewe unasemaje?
Oa dogo, oa bana.
Unaona?